Jacqueline Wolper. Diamond na Jacqueline Wolper walikuwa na uhusiano mfupi sana. Kwenye mahojiano na Global Publishers, Wolper aliuelezea uhusiano huo na hapa Baby Sky anamnukuu.
Ni kweli niliwahi kuwa na Diamond. Tulikuwa na uhusiano, lakini pia alikuwa mshirika wa kibiashara. Yeye alikuwa hawezi kulala bila kuniona, lakini tulikaa kama mwezi mmoja. Kwa sasa amebaki kuwa rafiki yangu na sio mpenzi tena kama zamani.
Irene Uwoya. Tetesi za Diamond kuwa na uhusiano na Irene Uwoya zilivuma April mwaka 2013, wakati huo akiwa na uhusiano na Penny. April 16, nikiwa editor wa website ya Bongo 5, nilimuuliza Penny kuhusiana na tetesi hizo, na kwa ufupi aliniambia waliyazungumza na Diamond akaisha na kwamba hakupenda kuliongelea zaidi swala hilo. Hata hivyo, kwenye mahojiano na kipindi cha Tech One cha Clouds TV, Diamond alikanusha tetesi hizo.
Amna, kwanza najua mimi Irene namheshimu sana.
Sasa ilikuwaje?
Heshimu sana Irene kwa sababu hata siku ukinikuta ninavyozungumza naye, mazungumzo yangu mimi na yeye, utasema inawezekana mimi tumezaliwa na tumbo moja.
Mwanzoni mwa mwezi Agosti mwaka 2017, aliyekuwa mume wake na Irene Uwoya, marehemu Hamadi Ndikumana, alithibitisha uhusiano wa mkewe na Diamond kuwa ni kitu alichokishuhudia na kwamba kilimuumiza sana. Naj. Uhusiano wa Diamond na Naji ulikuwa wa tetesi zaidi. Zaidi ya picha zilizowaonesha wakiwa swimming pool kusambaa mtandaoni, wawili hao hawakuwahi kuonekana hadharani kuthibitisha kuwa walikuwa na uhusiano. Hata hivyo, rapper Mr Blue aliyewahi kuwa na uhusiano na Naj aliamini kuwa ex wake huyo aliwahi kudate na Diamond. Hakuzipenda tetesi hizo, hasa kwa kuwa Naj alikuwa ex wake wa pili kutoka na Diamond baada ya Wema Sepetu. Kwenye mahojiano ya August 2013 kwenye kipindi cha The Spora Show, Blue alisema hapa namnukuu: "Ukweli mimi nilipoona huyu Diamond ametoka na huyu Naj nilishangaa. Sikushangaa kwamba huyu Naj amekuwa na Diamond sababu huyu tuligombana, lazima atakuwa na mwanaume, haijalishi ni Diamond ni nani. Lakini nilijiuliza kitu kwa Diamond, kwa nini anafuatilia watu ambao nimepita? At the end of the day nikampigia simu Diamond nikamwambia, "E bana, tunaweza tukaonana?" Hatukuonana. Nilitaka nimuulize tu hilo swali. Nilitaka nijue kwa nini msichana nilikuwa naye huyu wa pili sasa. Diamond mama yake na mamangu waliwahi kucheza pamoja. Diamond rafiki yangu kabisa. He is my boy, lazima nimuulize." Mwisho wa kunukuu. Irene aka Lynn. Irene ni msichana aliyepata umaarufu wa muda mfupi na kuwa kimya tena. Ni msichana aliyetoka kwenye video ya wimbo wa Kwetu wa Rayvanny. Baada ya kupata umaarufu kupitia video hiyo, Irene akaingia kwenye headlines kuwa ana uhusiano na Diamond Platnumz. Tetesi hizo zilivuma kwa kiasi kikubwa hadi ikadaiwa kuwa ameshika ujauzito. Hata hivyo, Diamond alikanusha tetesi hizo. Kwenye mahojiano na Fahamu TV, Diamond alisema hapa namnukuu, "Sio kweli wanahisi hivyo kwa sababu ni binti mzuri. Wanaamini kwamba kwa sababu ni binti mzuri naweza kufanya chochote kwa sababu naonekana kuwa ni maarufu na nina uwezo. Raymond ndio msanii wetu, so ni labda ningeonekana kuwa naweza kuchukua majukumu hayo." Mwisho kunukuu. Hamisa Mobetto. Licha ya kudumu kwa miaka mingi, uhusiano wa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz umekuwa wa siri kubwa. Hawajawahi kuwa na uhuru na uhusiano wao kwa kuwa mara zote Hamisa alikuwa na Diamond kama mwanamke wa pembeni kuanzia star huyu alipokuwa na Wema. Kwenye mahojiano exclusive na Clouds TV ambayo kwa mara ya kwanza alikiri kuzaa na Hamisa, Diamond alisema alifahamiana na Hamisa Mobetto kabla ya kuwa Miss XXL kipindi kile mwaka 2009-2010. Alisema alikuwa na mahusiano naye kisha wakaachana. Hapa namnukuu, "Baada ya kuachana mimi nikaendelea na maisha yangu na mpaka naanzisha mahusiano yangu na Zari. Shetani akanipitia na tukaanza tena kuwa na mawasiliano ya kimahaba mpaka pale nilipopata ujauzito. Nilimwambia mimi ni baba mwenye familia yangu, inabidi jambo hili libaki kati yangu mimi na wewe. Sikupenda kuikana mimba, ni damu yangu na kila siku iendao kwa Mungu nilikuwa nampatia matumizi," alisema Diamond kwenye interview hiyo. Baada ya Diamond kukiri kuwa mtoto wa Hamisa ni wake na kumwomba msamaha mpenzi wake Zari The Bosslady, drama hazikuisha. Hamisa alienda kufungua kesi mahakamani kumshinikiza Diamond atoe fedha za matumizi ya mwanaye ambaye anaitwa Abdul na pia kumwomba radhi kwa kumdhalilisha. Hata hivyo, Hamisa alishindwa kwenye kesi hiyo. Pamoja na hivyo, bado zimeendelea kuwepo tetesi kuwa Diamond na Hamisa wanaendelea na uhusiano chini kwa chini hadi Novemba mwaka 2017 kudaiwa walionekana pamoja mjini Dubai. Zari The Bosslady.
Diamond alikutana na Zari Hassan kwenye ndege alipokuwa akitokea nchini Afrika Kusini mwaka 2014 na papo hapo akaona msichana huyu amekolea. Anasema japo yeye pia alipagawa, alizuga kwanza. Kwenye ndege Zari alikuwa ameketi siti ya nyuma kwa Diamond. Anasema aliingia kwenye ndege hiyo kwa kuchelewa na abiria wengine wanaomfahamu wakamuomba wapige naye picha. Zari naye akaomba wapige. Kwenye siti ya Diamond kulikuwa na mzungu ambaye alitaka kae na mkewe, na hivyo Zari akamwambia wakae pamoja. Anasema masaa 3.5 ya kutoka South Africa kuja Dar es Salaam yalitosha kumpa nafasi Diamond kumlegeza mrembo huyo akaingia kwenye himaya yake. Hata hivyo, Zari anadai hakumkubalia Diamond kirahisi. Anadai kuwa alimzungusha star huyo kwa muda, lakini kutokana na kuwa king'ang'anizi aliamua kumruhusu awe mpenzi wake. Alichokipenda zaidi kwa Diamond ni akili yake, kujituma kwenye kazi yake na jinsi alivyo na hamu ya kufanikiwa. Pamoja na kuanzisha uhusiano wao, Zari na Diamond hawakuwa tayari kuweka hadharani na kwa muda mrefu walikanusha kuwa pamoja, wakidai kuwa hiyo ilikuwa ni project tu. Baada ya kujiridhisha, wakaanza kuweka kila kitu wazi na kapo yao ikaziunganisha Uganda na Tanzania. Haukuwa mwanzo rahisi hata hivyo. Maneno mengi yalisemwa kuhusiana na uhusiano huo. Kubwa lilikuwa uhasama uliozuka kutoka kwa kambi ya mume wa zamani wa Zari, marehemu Ivan Semwanga, ambao walikuwa wakiwashambulia mtandaoni. Mashabiki pia walihoji iweje Diamond anakuwa na uhusiano na mwanamke mwenye watoto watatu na anayemzidi umri. Kikwazo kingine kilikuwa ni kutoka kwa kambi ya Wema Sepetu, ambaye kabla ya kuwa na Zari alikuwa amemaliza uhusiano wake na Diamond uliokuwa na historia ndefu. Mashabiki wa Wema hawakuipenda kapo hii na wamekuwa wakimshambulia Zari hadi leo. Mwanzoni kulizuka uhasama mkubwa kati ya wao wenyewe, Zari na Wema Sepetu. Januari 19 mwaka 2016, Zari alimchana Wema kwenye Instagram kwa kuandika.
Fake cars, fake houses, fake men, fake everything, but they are here to judge. You all look like just had a fight with a tiger. We feel your pain. D is a loving man. I know what you miss, but guess what? I got it all by myself. Sent to hell on a one-way ticket, buried 6 feet under. Hashtag Kasepa. Hashtag he is happy now.
Wema alijibu mapigo kwa kuandika.
Damn, she real got the energy. Mi siwezi jamani mambo haya. Kaka kajua kumchanganya dada. Sasa kama kachanganyikiwa si yeye, mi ningejua kuwa kuna siku nitakuja kummisi kaka, nisingemwacha. Akumbuke hilo kwanza. Halafu kingine, hivi mimi ni mwanamke pekee niliyewahi kuwa na kaka au? Maana wenzangu unaona hawatajwi ila ni Wema tu. Kuna kitu dada anakitafuta kwangu. Jamani. Sasa dada kama atasoma hapa ajue this is 2016, afanye mabadiliko basi, maana tokea 2014 ana mimi tu, 2015 ana mimi na 2016 pia. Baby, hujachoka tu bado? Nimejibu kwa mara ya kwanza, maana naona umekuwa ukinitafuta muda mrefu mno. Mi maneno kama hayo yako sijui fake nini sinaga, but just if you read this honey, please nitoe kwenye ramani yenu. I no longer live there. And kuhusu kuwa fake, mi nishakubali na fake life yangu, ila ningeomba utuwekee DNA ya Baby T kwanza, pumbavu.
Zari alijibu tena na kusema,
Ati DNA for what? Let her start na DNA ya Swiss, then atupe ultrasound, kisha ampime mtoto wake, then she can ask for Tiffah's. Hujawahi kuingia leba ati unaomba DNA? Wachana na mambo ya wazazi. Endelea kugawa, that's the only thing you can manage. Mtoto wangu asikupe stress, don't beef with the baby. Find you levels. Tiffah's level nyingine. #BabyBoss.
hadi sasa Wema na Zari bado ni mafahari wawili wasiokaa zizi moja. Pamoja na kujaliwa kupata watoto wawili, Tiffah na Nillan, uhusiano wa Diamond na Zari umepitia majaribu mengi. Kinachowagombanisha mara kwa mara ni tetesi za Diamond kuchepuka. Wakiwa pamoja, Diamond amemsaliti Zari kwa kuzaa na Hamisa Mobetto, na pia tetesi za kutembea na Irene wa video ya Kwetu, Tunda, Dillish Matthews, Wema Sepetu na wengine. Hata hivyo, kitendo cha Diamond kuzaa na Hamisa kilikaribia kuivunja kapo hii. Watu wengi walijua kuwa baada ya Diamond kukiri kumsaliti, huo ungekuwa mwisho wa uhusiano wao. Haikuwa rahisi kusamehewa, lakini Diamond alifanikiwa kupigania penzi lake na Zari na wameendelea kuwa pamoja tena. Kwenye siku ya kuzaliwa ya Zari, Septemba 23 mwaka 2017, wakati bado tukio la Hamisa likiwa bichi, Diamond aliandika ujumbe huu: Uzuri na urembo pengine ningetembea nikakuta baadhi wanao pia, lakini akili, hekima pamoja na roho yako ya kwenye shida na raha kwangu ndio kitu pekee kinachonifanya nikupende na kukuthamini zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda. Wanaposema kwenye kila mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke imara nyuma, hawamaanishi eti anayepika na kuosha vyombo sana ama kufua nguo kila siku. Hapana, ni mwanamke mwenye kuwa bega kwa bega na mpenziwe kwenye shida na raha. Happy birthday General. Katika kile kinachoonekana kuwa kidonda cha Zari hakijapona bado, amekuwa akitupa vijembe kwa Diamond kuonesha kuwa hapendezwi na mienendo yake. Mara nyingi Diamond amekiri kuwa Zari amebadilisha maisha yake, na licha ya misukosuko wanayopitia bado wameendelea kulipigania penzi lao, na pengine familia yao itaendelea kuwa kubwa kwa kuongeza watoto wengine tena.